Maybe ingenionyesha kama mimi mtu ambaye anaamini kwa Biblia, nikipata kwa Biblia kwamba Uislamu ndio njia ya kweli, ndaamini alafu ndasilimu.
Mimi hata sitaki usilimu kwa sababu najua kusilimu hiyo ni hiari ya mtu.
Ehe.
Mimi siwezi kukwambia ati nikikupatia andiko usilimu. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kufikisha ujumbe. Wewe kama utasilimu, usilimu, potelea mbali, hainihusu. Linalonihusu mimi ni kukufikishia ujumbe. Umpe huyo maiki. Msomaji 3:85 tunaanza pale.
Mwalimu, 3:85 Qur'ani inasema hivi,
Ndiyo. Hamza ananiangalia vibaya. Tenga chini.
anasema tuondoe spika, sijamuelewa.
Ndiyo.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi haitokubaliwa kwake,
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
na ahera. Mpe maiki. Unasikia maneno?
Nimesikia lakini najua mimi si Muislamu.
Mimi najua wewe ni dini gani?
Mimi naamini kwa Biblia.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Umesema wewe umekuja kufanya nini leo?
Nimekuja kusikiza mambo yetu.
Ulipokuja umesema leo umekuja kufanya nini?
Nimesema kukufundisha leo.
Sasa nifundishe wapi Ukristo dini ya Mungu sasa? Uamini Qur'ani, wachana nayo.
Ukristo.
Wewe ndio unafundishana leo.
Mimi naamini kwa Yesu Kristo
Andiko Ukristo dini ya Mungu. Basi.
kama njia na ukweli na uzima.
Nipatie sasa hiyo. Ukinipa hiyo rasi, mimi sitakuahidi kwamba nitaokoka, lakini siendi msikitini.
Andiko inasema Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Halo. Mimi sijakuuliza Yesu kama ni njia. Kila nabii alikuwa ni njia. Kila mtu angefuata nabii zama zake alikuwa anapata njia ya kwenda kwa Mungu. Wewe umesema Mkristo na ukasema umekuja kunifundisha. Wapi Ukristo dini ya Mungu? Hilo ndio swali nimekuuliza. Mambo ya Yesu kuwa njia, hakuna mtu ako na shaka. Mimi najua Yesu ni njia, Muhammad ni njia, Musa ni njia. Yoyote ambaye anakuongoza kwa uzima ni njia. Wapi andiko Kristo dini ya Mungu? Hiyo ndio nataka.
Andiko inasema yeyote mwaminie Yesu. Ukristo imetokana na mtumishi ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Andiko Ukristo, subiri.
Christianity.
Sasa ninakurahisishia.
Okay, sawa.
Usinipe andiko Ukristo dini, toa andiko Ukristo umetokana na Yesu.
Nasema kwamba yeyote mwaminie Yesu anakuwa mfuasi wake. Yesu anaitwa Kristo. So neno Christianity imetoka kwa jina la Yesu. Mfuasi wa Yesu anaitwa Mkristo. Sasa ukimwamini unakuwa
Yesu kwanza hiyo jina anakataa.
wapi amekataa?
9:18 kitabu cha Luka. Wewe unakuja kutuletea nini?
9:18 Luka inasema
Luka. Nataka andiko Yesu kaanzisha Ukristo ama Yesu ndiye aliyeleta Ukristo. Hiyo rasi ukileta mimi siendi msikitini, maana kuokoka sikuahidi, maana kuokoka hakuna. Utaokokaje hii dunia bana? Kuokoka ni siku ya mwisho. Hapa hakuna mtu ameokoka. Pastor anasema ameokoka, na kule kanisani wanaingia akina Joyce, Wamevaa zile zimefika hapa, hakuna mwanaume mwingine kama Yesu, akirukaruka hivi inarukaruka namna hii, alafu pastor naye yuko pale, hakuna mwana. Wewe unafikiria kuna wokovu mwingine pale? Pale hakuna kuokoka. Teremka chini.
Anasema ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Ndio ikawa alipokuwa akisali kwa faragha.
wanafunzi wake walikuwa pamoja naye,
Yesu alikuwa akisali kwa faragha, yani kwa siri. Wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Ehe.
akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Yesu akawauliza, hawa watu wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji,
Wakamjibu wakisema, hawa watu wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji,
lakini wengine Eliya,
na wengine wanasema wewe ni Eliya, na wengine
na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
wanasema wewe ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Ehe.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Ndio. Yesu akawaambia, nanyi mwasema ya kuwa mimi ni nani?
Petro akamjibu akasema,
Petro Akajibu akamwambia Yesu,
Ndiwe Kristo wa Mungu.
mpe. Petro anasema Yesu ni nani?
Kristo wa Mungu.
Maliza andiko. Ehe.
Akawaonya,
Yesu akawaonya, akawakataza.
akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
Mpe. Yesu aliwakataza wasimwambie mtu kwamba yeye ni nani.
Neno lile.
Neno gani? Kwamba yeye ni nani?
Aya, wasiwaambie kwamba yeye ni Kristo,
Na wewe unakuja unatuambia yeye ni nani?
kwa sababu ilikuwa na sababu.
Na wewe basi, subiri polepole.
Sababu yake, ngoja twende polepole, twende polepole, twende polepole,
Wewe umefanya kosa la jinai kuja kutuambia Yesu ni nani?
twende polepole. Tutasoma neno tukiendelea vizuri. Tukienda mbio hivi tutaelewana.
Utafungwa na Yesu. Yesu akija hapo unawekwa ndani wewe.
Twende, twende. Kulikuwa na sababu alimwambia asiseme hiyo maneno wakati huo.
Na wewe kwa nini unasema?
Wakati huo kulikuwa na sababu.
Na wakati huu
Wakati huu tunasema kwa sababu
andiko Yesu kaanzisha Ukristo kama ulivyosema.
Haya, inasema kwa Yohana, acha tusome Mathayo.
Ndio. Na utasoma hata Luka zote.
Okay.
Amekuja na maandiko kwa mkono.
Si lazima nikuwe na maandiko. Hatuwezi tukaongea bila maandiko.
Nasubiri.
Aha. Dakika moja unaweza soma nikutafutia hapa.
Chukua mic, anatafuta dakika moja. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi wapo. Haya, Wakristo mpo? Njoo tena unisalimie wewe mwenye shati nyekundu. Wewe. Wewe. Hakuna mwingine. Wewe ndio unaonekana hapo wenyewe umesimama. Habari gani? Ujambo?
Si jambo.
Hebu nenda usalimie rasi pale na usalimie huyo jamaa mwenye kanzu. Na umwambie unataka kuwa Muislamu akupatie kanzu.
Ai, mara hiyo hiyo. Unataka kuwa Muislamu?
Ndio.
Karibu sana. Dr. Makini.
Hebu mpe mic. Habari gani brother?
Nzuri.
Masai. Sawa. Habari ya jioni.
Nzuri brother.
Nimesikia wewe ni Muislamu. Kweli?
Mimi ni Mkristo.
Oh, Mkristo wa kanisa gani?
Kanisa langu linaitwa Nomea Church.
Ha?
Nomea, Nomea.
Nomea. Nomea. Imebaki kuitwa Nohwea. Hiyo ni Nomea. Maana yake?
Maana yake
Maana ya Nomea.
nitakueleza zaidi. Kuja karibu nitakueleza.
Hizi kanisa ni nyingi. Brother, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Sina.
Hauna. Waonaje kuwa Muislamu?
Siwezi amua kwa saizi, unajua kila kitu ina wakati wake.
Sawa sawa. Hii Nomea nani alikufundisha kwenda huko?
Si ndio nimekwambia nitakueleza kando. Sitaki.
Mimi napenda ujieleze uokoe hawa watu wote. Kwa sababu gani? Ezekieli 3:18. Inatakana uokoe hawa watu.
Ezekieli
Hawa hawajaenda Nomea wote wamepotea. Mpaka wakufuate waende Nomea.
Ezekieli
3:18 makanisa haya.
3:18.
Hiyo ni mpya ya Kisumu hapa. Teremka chini.
Nikaya nimwambiapo mtu mbaya,
Mungu anasema nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa.
hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo,
Wewe usimpe maonyo
wala useme na huyo mtu mbaya ili kumwonya kusudi aache njia zake mbaya
wala useme na yule mtu mbaya ili kumuonya kusudi awache hizo njia zake mbaya. Ehe.
na kujiokoa roho yake.
Ndio.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Ndio. Kumbe ukijua mtu amepotea umuonye na mapema, kwa sababu usipomuonya atakufa katika uovu wake. Ehe.
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Lakini damu yake. So hii usipowaeleza hawa watu watakufa pia kwenda Nomea, damu yao itapatikana kwa mkono wako. Yesu alienda Nomea,
Hapana.
na huko nani alikuwa anaenda?
Yesu ni Mkristo, si? Yesu ni Mkristo.
Kwa andiko gani? Hebu tumuulize Yesu kwanza, wewe ni Mkristo? 1:16 Mathayo.
1:16 Mathayo.
Ndiyo.
Inasema hivi 1:16, Mathayo ni mtakatifu.
Inasema nini? Ehe. Safi.
1:16, Yakobo akamzaa Yusufu,
Ehe. Yakobo akamzaa Yusufu,
Yusufu mumewe Mariamu,
Yusufu mmewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu
Yesu aitwaye Kristo.
mpe. Kumbe Yesu anaitwa nani hapo? Kumbe Kristo ni jina la nani?
Ya Yesu
Sio nini? Sio nini?
sio dini.
Kwa hivyo ukisema wewe Mkristo hauna nini? Patie rasmi mkosa dini pale, ana kitu anataka kusema.
Ni kitu alikuwa nakusema hajasema. Sema ukimwamini Yesu jina lake ni Kristo.
Ndio.
Ukimwamini Kristo unakuwa mfuasi wa Kristo.
Dini yako
So unaitwa nani? Dini yako ni ya Kristo.
ambayo inaitwaje? Hakuna
Inaitwa Ukristo.
andiko. Andiko au ni maoni? Hiyo ni kama statement. Hiyo umeandika statement.
Anasema
Hiyo ni statement, andiko.
Google.
Nani anataka kuwa Muislamu kwanza? Huyu ni asilimu, tumpe kanzu. Tekeni. Silimu bwana.
Bado
Kwa nini? Sema bismi. Huyo anaingia mitini.
Haya, sawa sawa.
Nani mwenye swali? Kuna mtu ako na swali? Karibu sana. Napenda swali la kujileta. Karibu pale pale pale. Uliza swali leo, tuko na Yesu mweusi hapa. Yesu technician yuko hapa. Habari gani?
Mzuri.
Ehe. Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey Onyango.
Geoffrey Onyango. Onyango, uko na swali la kutuuliza?
Mimi niko na swali ya kuuliza.
Hebu uliza.
Mimi niko na swali hivi.
Ehe.
Kati ya Yesu na Muhammad, nani alikuwa mtumishi wa Mungu?
Swali kubwa sana. Haya, sijui kama ushapona kichwa. Anauliza, kati ya Yesu na Muhammad nani alikuwa mtumishi wa Mungu?
Haya. Brother, umesema unaitwa nani brother?
Geoffrey.
Geoffrey, mimi naitwa Hamza.
Yes.
Usije ukaniita chupa ama debe. Sawa?
Yes.
Brother Geoffrey, Muhammad na Yesu wote walikuwa ni mitume wa Mungu.
Yes. Sawa, kama wote walikuwa wote wa Mungu. Na mbona nyinyi kama mnahubiri muiti jina ya Yesu mnaita tu Muhammad peke yake?
Okay, sawa. Mimi nataka kuuliza kwa Kijaluo Yesu anaitwa nani?
Yesu. Mimi najua tu Yesu anaitwa Yesu.
Anaitwa Yesu.
Yes.
Kwa Kizungu?
Jesus.
Kwa Kiarabu unajua anaitwaje?
Sielewi.
Hujui?
Yes.
Aya, wacha tukuonyesha anaitwaje. 3:45 Qur'an.
3:45 Qur'ani inasema hivi 3:45 kitabu cha Qur'ani.
Nini?
3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Mariam, Ehe. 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 Mpe. Kwanza kuna mama mmoja anajulikana kama Mariamu. Unamjua mama? Ushaisikia habari zake?
Mariam.
Mariamu anasemekana kwamba malaika walikuja kwake wakamfunulia atapata mtoto, sawa?
Yes.
Bila ya mwanaume kumgusa, sawa?
Sawa.
Habari hizo zinapatikana ndani ya Biblia, ziko ndani ya Biblia.
Sijaenda kwa Biblia sana.
Hujaienda kwa Biblia? Aya, tutenda huko. Aendelee, mpe mwalimu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Mpe. Yesu ushaisikia akiitwa Masihi?
Bado.
Hujawahi sikia?
Yes.
Hujawahi sikia Yesu anaitwa Mesaya?
Mesaya nimeshasikia kama wanaita hivyo.
Ehe, ndani ya Qur'ani wanasema Jina lake litakuwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Sawa?
Yes.
Haya, twende kwa Biblia tuone huyu Yesu huyu ndio vile vile anaitwa mwana wa Mariam ama ni mwingine? Kwanza tunaanza na haya malaika alimkujia 1:26 Luka
1:26 Luka Mtakatifu.
inasemaje?
1:26 Luka Mtakatifu.
Naam.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina yake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Ehe. Asante. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Mpe. Mpaka hapa inasemekana kwamba malaika ama Roho Mtakatifu alimjilia mwanamke ambaye anajulikana kama Mariamu. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ehe. Ndani ya Qur'ani vile vile inasemekana malaika alimkujia mwanamke anaitwa nani? Mariamu. Sawa?
Sawa.
Haya, mpe aendelee.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndio. Ehe. Naam. Bwana yupo pamoja nawe.
Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Ehe. Eh. Ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Unaona hapo, mpe pale inasema huyu mtoto ataitwa Isa, yaani wewe utazaa mtoto na jina lake ni Isa bin Mariam. Sawa? Hapa inasema Yesu. Sawa? Sasa hatujapata, je, huyu Yesu anaitwa mtoto wa Mariamu ama sio? Sawa? Huko ndo tunaenda. Sawa?
Sawa.
Haya, mpe huyo 6:3 Marko.
6:3 Marko inasema hivi, 6:3 kitabu cha Marko 6 mstari wa 3 Marko inasema, huyu si yule seremala
Nini? Ehe. Huyu siwe seremala, mwana wa nani?
mwana wa Mariamu wa Mariamu.
Ehe, mpe. Hapa tunapata pia Yesu anaitwa mwana wa nani?
Mwa Mariamu,
Ndani ya Biblia Yesu ameitwa mwana wa nani? Ndani ya Biblia Yesu ameitwa mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mariamu, yes.
Mwana wa Mariamu. Ehe. Ndani ya Qur'ani inasema Isa mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Kwa maana hiyo Qur'ani inasema Yesu anaitwa Isa mwana wa nani?
Mariamu.
Ndani ya Biblia anaitwa Yesu mwana wa nani?
Mariamu.
Uko na swali lingine?
Niko na swali lingine.
Uliza.
Naona Wakristo wakiaga wanamaliza hata siku 3, siku 4 hivi.
Naam.
Na Waislamu mnaaga tu hivi, hata moyo wako bado iko karibu, au umeshachukuliwa tu unapelekwa huko.
Mwalimu.
Kwa nini?
Haya, mpe huyo mic. Mwalimu, jamaa anauliza. Hivi mtu akikufa, kwa nini bwana mnaharakisha kuzika? Na huko bwana huko alikokuwa huko pale aliko mpaka wapige ndombolo. Sasa vipi hali hizo?
Rafiki yangu, kwanza mkiweka ananuka pwa. Hiyo ya kwanza. Maiti akikaa siku 3 anaanzaga nini?
Unaweza nuka.
Si anaweza huwa tayari. Unaona, nguruwe na binadamu wana hormones sawa. Nguruwe hata ukichinja, hata ukiweka kwa friji, baada ya siku 3 anaanza kuoza na kunuka, sawa sawa na mwanadamu.
Sawa sawa.
Unaona?
Nasikia.
Sasa kitu cha kwanza, Mungu anasema hivi 12:7 Mhubiri, wewe unaweka maiti ya nini? Akishakufa azikwe haraka tena. Sasa wewe unaweka maiti, ikifika wiki moja unanunua suti unapelekea undertaker, nivalishie huo nguo, unampatia 5,000, anakuvalishia mkeo nguo huko ndani. Wewe mwenyewe mkeo hutaki kumuona, unamwekea kwa sanduku, unawekewa kwa kioo pale, unatizama namna hivyo ukipita. Undertaker ndiye anavalisha mke wako nguo, hata ndugu yako anavalishwa kakoti bukta, undertaker anajua na huku chini hamtaangalia, sanduku linapigiliwa, anatoa trouser Ndio unakuta maadateka wana matrauza mazuri mazuri ya suti. Soma andiko.
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Nayo mavumbi kuyarudia nchi kama yalivyokuwa.
nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa.
Mpe. Kumbe kawaida inatakana mavumbi ambao ni mwili urudie nini?
Mavumbi
Nchi kama ulivyokuwa. Roho iende kwa nani?
kwa Mungu,
Ina maana ukifa ufanywe nini?
uzikwe,
9:36 kitabu cha Matendo ya Mitume. 36.
9:36, 9:36.
Ndio. Na 6. Ndio.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha.
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Huyo alikuwa anaitwa Digidigi, yani paa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Aliugua akafa.
Hata alipokwisha kumuosha wakamweka orofani, na kwa kuwa ni mji wa Liba ulikuwa karibu na Yafa.
Ndio. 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 Mpe. Kwanza maiti kawaida, kitu cha kwanza akifa, jambo la kwanza ni kufanywa nini?
Kuoshwa,
Waislamu wakisikia saa hii kuna ndugu yao amekufa, kitu cha kwanza ni kupasha maji, kwa sababu maiti anaoshwa na maji, si moto na sio baridi, kwa sababu ya majeraha aliyoyapata wakati anatolewa roho. Usifikirie kutolewa roho ni mchezo. Mtume anasema hakika ya mauti yana sakarati, kifo ni uchungu. Mtu ambaye anakufa, ndugu yangu, anakufa kwa uchungu mkubwa sana. Ikiwa ni mitume wenyewe wanatolewa roho, huku mtume anasema ya Rabbi umati umati, wewe unafikiria wewe ni nani? Unavutwa, inavutwa roho, inaanza kuvutwa katika ukusha wa kidole chini, inapandishwa mpaka katika ulkum, yani hizi sehemu inavutwa, malaika anatuliza kidogo, ndio mtu wakati anakufa ukigusa miguu yake inakuwa baridi na bado hajafa, yuko katika sakarati. Imevutwa roho, imefikishwa hapa, yatoa jasho, haoni kitu, haoni kitu duniani, ako na majeraha, haoshi na maji moto wala baridi, ni maji ya katikati. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza, mtu akifa anaoshwa. Ya pili, anavichwa sanda. Mpewe maiki 5:5, kitabu cha Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ya Mitume inasema hivi, 5 mstari wa 5 Matendo ya Mitume.
Ndio inasema nini? Ndio
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya
akaugua, akaanguka, akafa.
akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Ndio, ndio
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
wakafanya nini? Mpe. Kumbe baada ya kuoshwa unavikwa sanda, sio suti na tai na simu mbili ya Safaricom ya Airtel, alafu iko na line mpaka ya Telecom. Anavikwa sanda. Unajua sanda ni nini?
Sijui.
Kitambaa nyeupe. Ndani ya Uislamu, uwe tajiri uwe maskini, huzikwa ni hali hii.
Moja,
Hata ukawa wewe ni rais, unazikwa vile vile nitakavyozikwa mimi. Hakuna tofauti ya mazishi ya rais na mazishi ya mtu wa kawaida ndani ya Uislamu. Tena ukishaoshwa unavikwa sanda, alafu siku hiyo hiyo wakaenda wakafanya nini?
Ukamzika.
Kuna mtu ndani ya Biblia alikufa akawekwa siku mbili ama tatu.
Sijasikia.
Na kwa nini nyinyi mnaweka alafu mpaka mna grupu hapa, grupu ya kulia? Mtu hata hajui marehemu na hana habari na familia ya marehemu, lakini yeye analia, ndugu yangu, analia kuliko wenye msiba. Yesaikonya huku anateremsha nini? Mnofu. Anakula ng'ombe inachinjwa, marehemu akifa watu wanakula wanashiba. Hiyo hakuna bali. Akifa aoshwe, avalishwe sanda, alafu apelekwe afanywe nini?
Uzikwe.
Tena wanaomzika kina nani? Rudia tena 5:5.
Haziko kina mama hawaendi makaburini, watatutia huzuni. Wamama roho zao ziko karibu, ndio sababu tunasema kwamba ndio sababu hawaruhusiwi kwenda makaburini, sio sababu nyingine, kwa sababu wamama wataenda kutia duru kule kaburini, watatutia huzuni zaidi. Alafu mtu akifa akizikwa anasaulika haraka, mnasahau msiba haraka, lakini mkiweka maiti, familia ya marehemu kila siku inaumia. Alafu watamaliza ng'ombe kwa boma, hususan hapa na Western itaisha yote ng'ombe. Soma andiko.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya akaanguka.
akaanguka akafa.
Ndio,
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
ndio, ndio, aha, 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 mpe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Alizikwa na kina nani?
Vijana,
Ndani ya Uislamu wanaozika kina nani?
vijana
Hakuna kina mama pale. Vijana ndio wanabeba la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mpaka ndani ya kaburi. Sisi ndio tunazika ndani ya Uislamu. Wamama wanaachwa nyumbani, wanaomboleza pale nyumbani, vijana ndio wanaenda wapi? Inatakana katika maombolezi wanawake wakuwe
kando
na wanaume wapi?
huko.
12:12 Zakaria.
Zekaria 12:12 inasema hivi:
Ndio. Wewe unataka kuweka maiti ati kuna ndugu yake yuko ng'ambo mpaka aje amuone, alikosa koje kumuona? Na pengine amekuwa mgonjwa hospitalini mwezi mzima. Wewe ndugu yake uko ng'ambo ukuja kumuona, wakati amekufa hata umalizi siku mbili ushakuja kumuona. Hiyo ndio nini? Pengine alikuwa anavuta mikokoteni, anatembea na bukta peke yake, ndio nakuja nasema ndugu yangu lazima azikwe na ile suti class moja classic. Alafu abebwe na ile gari kwanza hapa Kisumu zipo mpaka Mercedes Benz, alafu imewekwa ile gasket yake ya kubeba maiti. Ati hiyo ndio last respect gani? Sisi Waislamu tunakubeba wenyewe, hiyo ndio last respect, kuoneshana kwamba tunakuheshimu, tunakubeba wenyewe bega kwa bega mpaka kaburini. Unabebwa na gari haina brake, haina hadi brake, haina nini engine. Engine ni sisi tunaenda tunakubeba, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mpaka kaburini.
Ndio naona sisi maiti yetu hauwezi ukasikia tu oh, utulizika mtu mwingine.
Alafu sikia, alafu huwezi sikia kwamba imekataa kwenda kuzikwa. Wapi? Ikatae wapi? Kwani mimi ni injini nitazima? Tunabeba tu hivyo hivyo mpaka kaburini. Hizi zao maana ni mainjini yanabeba, unasikia injini imezima, gari imekataa kwenda. Ndivyo hivyo. Na kweli hatuwezi kufanya mistaken identity. Atusikie Muislamu ati walizika mtu ambaye sio. Mara ngapi Wakristo maiti zinafukuliwa? Mnazika maiti ambayo sio maiti yenu. Ndani ya Uislamu sisi ndio tunajitayarishia wenyewe. Tena kama ni maiti anatengenezwa na familia yake. Kama ni mwanamke anaoshwa na dada zake na mama zake ama na mume wake, kama ni mwanamke. Hakuna kupelekea dateka, shika 3,000 oshea mimi huko. Unapatia na bibi yako hata kama amekufa kaosho ni ya dateka. Alafu kuna nidhamu ya kuosha maiti katika Uislamu. Unajua kuna wengine husema oh, Waislamu wanakamua. Tunakamua tupeleke wapi mafi? Watu wana vituko, wana maneno machafu. Kwanza wanaoosha maiti ya Kiislamu hawaoni tupu ama uchi wa yule maiti wanayemuosha, kwa sababu yule maiti huwa anawekelewa kitambaa nyeupe kwanza. Akivuliwa nguo anawekelewa kitambaa nyeupe, anaochewa juu ya kitambaa, maji yanamwagiliwa huku akioshwa juu ya kile kitambaa nyeupe. Katika Uislamu we respect, tunawarespect sana maiti zetu. Tena Nidhamu tunamtegeza. Wewe mwenyewe baada ya maiti ya Kiislamu kutegezwa, ukiambiwa uje uangalie, hautaamini amekufa. Haki ya Mungu. Mwenyewe unaona vile ametabasamu, unaona hapana, huyu bado enda na alishaenda, lakini ile process imetumika ni process ya heshima na adabu yako. Hii mnaweka wiki 2, unakuta maiti wekodoa jicho lote liko nje huko, hatari. Tumeelewana? Lakini wasubiri, tumeelewana?
Mpaka wakija kuona hiyo maiti wanachungulia.
Unaona sasa? Kwa hivyo katika Uislamu ndio sababu pia maandiko yanafundisha, na hata wazee wetu wa zamani walikuwa wakiweka maiti.
Bana.
Hii mambo ya kuweka maiti kwa ice cream ilianza juzi. Wanaweka kwa ice cream. Hiyo ilianza juzi, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Haikuweko. Zamani hata mtu angekufa hamngejua. Watoto kama hao walikuwa hawajui kama baba yao amekufa ama babu yao. Walikuwa wanaambiwa alienda kutembea mbali, kumbe alienda na akazikwa hiyo hiyo siku. Unaona? Na huzuni ilikuwa kidogo. Sasa hii watu wanalia, we wacha tu. Wasemaje uwe Muislamu ukifa tukuzike siku hiyo hiyo? Maana utakufa. Nani hatakufa hapa? Kulu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi lazima itaonja umauti. Hakuna mtu atadumu milele. Kwanza wewe kama umefika miaka 60, usijibashirie kukaa sana. Anytime you can go. Wewe umepitisha muda. Mtume anasema miaka ya sasa ni 60 wa 70. Yaani ukisikia mtu amefikisha 100, hiyo ni jackpot. Wasemaje ukuwe Muislamu leo ama uko na swali lingine?
Ya mwisho. Nauliza hivi.
Ndio.
Na hii mambo ya sijui nitahitaji kwa sababu Kiswahili sielewi sana, lakini hii mambo ya kidie nyolworo tuseme hivyo, Waislamu pia wanafanyanga na hivyo nyolworo wanaendanga kuomba kwa nyumba ya mtu au wanakula nyolworo
Kinini? Hiyo kitu nyonyonyonyo mimi sijui. Wewe ndio unajua.
Merry go round, merry go round hiyo.
hiyo round hiyo ya yenye Wakristo wanaenda kwa nyumba fulani, that's the self group, tuseme tu hivyo, ya Kristo wanaenda kuomba kwa nyumba fulani Mama Otieno, alafu Thursday nyingine wataenda kwa nyumba fulani
Ile wanazunguka nyumba kwa nyumba kupeleka baraka.
hiyo kwa sababu pia wanafanya. Sasa nauliza, Waislamu pia wanafanya hivyo ama hiyo hakuna kwa Biblia?
Merry go round. Haya jo. Nimesikia inaitwa merry go round na mimi naitwa Yusuf, siwezi enda round.
Brother Geoffrey, kwa kweli ni kwamba kuombeana dua si mbaya.
Yes. Yes.
Umeona eh?
Yes.
Watu kama wanaombeana dua, yani unatembelea mwenzako unamwombea dua. Katika Uislamu tunaambiwa hata yule mtu wacha nyumbani, hata mahospitalini tunaenda tunaombea wagonjwa wetu.
Yes.
Umeona eh?
Yes.
Sio mbaya, lakini isiwe kwamba mnakuja kwangu kufanya hasara. Kama mnakuja kuniombea, si mnakuja kula. Umeona eh?
Sawa.
Umeona, si ati tena ng'ombe wangu wale wako hapa, mifugo wangu ndio labda ndo nateseka, alafu tena kuku wangu ndo nimeanza kuwafuga, unakuja unafagia. Katika Uislamu hiyo hakuna. Umeelewa? Ni ile kwamba mradi tumesema tunakuja kutembelea Brother Geoffrey, tunakuja kunatembelea, tunakuombea dua na kadha, kisha ikifika wakati tunatoka tunashika shughuli zetu.
Nasikia.
Umenipata vizuri?
Sawa sawa.
Hiyo haina tatizo.
Sasa mimi niko tu nitapongeza tu dini ya Waislamu kwa sababu nimesaa kaa karibu na hao, naona vile wanatembea, hawana ubaguzi. Lakini mtu kama mimi nimesaka kuwa na tamaa kuingia kwa Waislamu, lakini sasa hivi bado, ama kama bado nachapa hii kitu kalikali, lakini bado kama mtakuja siku moja nitakuwa mmoja wenu.
Naam.
Sasa tembeeni tu.
Unamwamini Yesu, si ndio?
Mimi naamuna, mimi ni natamani kuingia kwa Muislamu kwa sababu hawana ubaguzi, Wamependa watu, kila mtu, hawana chagua ati huyu ni maskini, huyu tajiri, kila mtu the same.
Ndio. Tumsalie mtume jamaa. Tumsalie mtume. Umesikia eh? Yaani jamaa ameketi, amependezwa na yale ambayo ni tabia ya Waislamu. Umempata vizuri? Lakini bado kuna kitu moja umekosa.
Sawa.
Unamfuata Yesu?
Mimi bado tu ni mtu wa chini, sina wa Yesu, sina wa Muislamu, niko tu hivyo, sina kanisa, tuseme hivyo.
Sasa brother, Yesu anasema hivi, kwanza mpe huyo 21:34 Luka.
21
34 Luka anasema anapiga makali. Hebu tusikie Yesu anasemaje kuhusu kupiga makali.
Inasema basi jiangalieni mioyoni mwenu
Jiangalieni mioyoni mwenu
isije kalemewa na ulafi
kwanza, jiangalie moyo wako usije ukalemewa na ulafi.
na ulevi.
Mpe. Yesu anasema jiangalie nafsi yako usije ukalemewa na ulafi, alafu na nini ingine?
Maulevi.
Ina maana kama unalewa kwa Mungu hauna nini? Hauna nafasi. Kwa hiyo sisi tunakuomba, sawa eh?
Sawa.
Wewe natumai uko na miaka kama 45 mpaka 50 na
Niko na 39 years.
39 years.
Yes.
Wewe uko na 39 years.
Yes.
Allahu Akbar. Watu wote wamesema wewe ni mwongo. Wewe uko na
Niko na 39 years.
ni pombe imekufanya hivi ama ni nini?
Ni kweli yako na 39 ni hiyo kitu makali.
Allahu Akbar. Brother, hey, wewe ukiniona unaona niko na miaka ngapi hivi?
Yes. Siwezi jua baba, lakini mimi nimesema yangu ukweli. 39 years.
Wow, mashallah. Hii ni balaa hii. Hii ni balaa. Brother, wachana na pombe. Wallahi wachana na pombe.
Yes.
Umeelewa eh?
Sawa.
Pombe ni kitu kibaya sana na iko na sifa mbaya sana ndani ya vitabu.
Yes. Yes.
Umeelewa?
Sawa.
Katika Qur'ani ukiona katika sura ya 5 aya 90, sikiza vile inavyosema. Mpe huyo. Pombe ni mambo bad sana. Wallahi.
5:90.
5:90.
We.
Innamal khamru wal maisir.
Inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi,
Bila shaka ulevi, kamari
kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
na wale wapiga ramli wale pia usiwategemee,
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
na kwa vinginevyo yote ni uchafu. Mpe. Qur'ani inasema ulevi ni kazi ya nini?
Shetani.
Asanti. 21 Methali.
21 Mithali 21 Mithali inasema hivi:
Methali nini? Mvinyo
mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi,
udhihaki, kileo huleta ugomvi.
na akosae kwa vitu hivyo hana hekima.
Mpe. Yaani wanasema mtu ambaye ni mlevi hana nini?
Akili.
Ina maana wewe mpaka saa hii hauna nini?
Akili.
Uko na swali lingine?
Hapana. Hii imetosha.
Sisi tunakuomba ukuwe Muislamu brother.
Nimekubali, kesho nitakuwa hapa. Utaona mimi kama nimeingia hapo katikati.
Mimi nakuuliza hivi leo, kama ungekuwa unatembea hivi ukaona shilingi 1000 pale imekanyaga kanyagwa na matope, sawa, ungeokota saa hii ama ungeenda na ungeongoja mpaka kesho ikauke?
Yeah. Yes. Yes. Hii mambo ya corona unaweza pita tu, kosa.
Mimi nakuuliza hivi, kwa sema ukweli,
Kama ni hela nachukua.
unachukua?
Pesa siwachi.
Aha, pesa uachi, lakini maneno ya Mungu unaipea mpaka kesho.
Lakini nilikuwa naenda kazini, sasa nikapata upendo ndio nikawacha wacha ni branch Nisikie maneno vile nimesema kuwa natambaa. Sasa naomba tu niweke nafasi kesho nikuwe hapa.
Haya, sawa, asante.
Asante.
Hatukulazimishi, bora ushajua uhaki, ushajua ukweli na kwamba mwenyewe umesema unataka kuita, umeitamani. Ila sasa mwelewe kwamba leo ndio siku yetu ya mwisho. Kesho tunaelekea sehemu nyingine, tumealikwa kwengine. Kama nyinyi mnatudharau, kuna wale wametualika mahali pengine. Yani wanaona umuhimu wa mkutano kama huu. Tumealikwa sehemu nyingine, nitangaze au?
Si ni hapa tu Kisumu.
Ehe, tumealikwa Nyalenda. Kesho tumealikwa Nyalenda, tutakuwa Nyalenda kesho, kisha Monday tutaingia Dunga tukadunge watu.
Sawa sawa, asante brother.